Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Imekuwa blessed sana mimi kupata interview na Baba Asma. Hey, Digital Production. Hongera sana.
Shukran sana.
Mzima ise.
Mungu anasaidia.
Hivi wataka kuwa wanaitazama interview watakuwa wanajiuliza hivi kweli huyu ndio yuko kwenye mchango wa dunia? Watakuwa wanajiuliza sana. Hebu hakikishia kwamba wewe ndio kila kitu pale.
By the way, mimi ndo Baba Asma, director, story writer, everything hivyo. Tunaendelea kwa
Yaani wewe ndio na yale maono, una mateseko ya watu.
Kabisa.
Hongera ndugu yangu.
Asante sana.
Mzima lakini.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Niko poa kabisa.
Au sio? Si rahisi kuilani kambi ama kuwa control watu wa 10 kuendelea, ila wewe umeweza. Nadhani wapi umewin?
Nafikiri kwanza uongozi ni kibali. Nikisema kwamba nina ujuzi, sidhani kama nimesomea masuala ya uongozi.
Yeah.
Ila inatokea, unajua watu kukusikiliza, it's not about money or anything. Ni kibali, yani ukipewa kile kipawa na Mwenyezi Mungu basi una uwezo wa kulead watu.
Yes.
Hiyo inatokea tu automatic.
Na wewe unacho kweli.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri ni mwaka wa 3 naenda wa 4 sasa hivi niko kwenye industry na watu always.
Kabisa. Na watu wanaelewa kile unachofanya.
Yes.
Kabisa. Tuanzie hapa. Kuna watu wanasema hii dunia isipochukua tuzo wataandamana. Uko pamoja nao?
Of course yes. Goma tunafanya vizuri, kwa nini sichukue tuzo? Tutakuwa labda wametunyima.
Lakini inabidi bodi ya filamu iwatazame.
Sana, sana. Uzuri tuna mahusiano nao mazuri, hatuna ugomvi nao, kila kitu kiko sawa, kwa hiyo labda wao tu sasa.
Yes. Acha wewe. Kingine watu wanajiuliza views milioni 1 kwa siku 5 6 hivi mnazigusa. Watu wengine wanajiuliza inawezekanaje hii?
Nafikiri ni kazi nzuri, kazi simeona imepeak ndugu yangu. Kwa hiyo kila mtu anatafuta, kila mtu ana hamu nayo nini.
Na usikichelewa lazima watu wa comment sana.
Kwa hiyo ni normal thing. Kwa hiyo ni normal thing kwa sababu haijaanza tu vu.
Imeanzia chini.
Kwamba imeanza ni watu wanaona taratibu na kazi inakuwa, na wasishangae inaweza ikafika hadi one day 1 million, one day 2 million.
Yes.
Mbona watu wanapiga duniani hiyo? Mbona wasanii wa muziki wanapiga hawashangai?
Yes, inawezekana. Wanapiga.
Kwa nini sisi tushinde? Wanaangalia na nani? Sio watu kama hivi. Yes. Hii ni burudani, ni industry.
Kama nyie.
Ukifanya kitu kizuri kwa konga watu, unapata numbers.
Kabisa. Na trending sasa hivi.
Nafikiri numbers sio kwangu tu. Hata wakina nani, wakina Clam walikuwa wanapiga numbers. Ndio Big Boss nini, Snake Boy imepiga numbers.
Snake Boy. Lakini wanasema haijafikia huko.
By the way, vitu haviwezi kulingana. Unaelewa? Vitu haviwezi kulingana, lakini ukiangalia tunafanya vizuri, tunajitahidi. Yes.
Safi sana. Tuzungumzie pia hili. Kuna changamoto zake. Namna gani unavyozihandle kambini na vitu kama hiyo, wasanii kukosana na vitu kama
Ukomavu tu, unajua kila kitu chochote kina changamoto. Kwa hiyo ukiweza kuzihandle unazibeba kama zilivyo. Kuna sometimes kuna maudhi, kuna furaha, kuna nini, kuna financial problems sometimes, unaishi na watu.
Yes, unajua namna kuzisolve.
Yes. Kwa hiyo the way unavyokuwa unapata experience, unajua okay, kumbe hiki ni kisolve, hiki ni kisolve, maisha yanaenda.
Lakini sasa ndo waumize wewe mashabiki zako, nani Manyanya kumwacha Matilda imewaumiza watu sana roho.
Of course yes, na hiyo ndo dunia. Nafikiri dunia watu wengi wametendwa, wameumizwa, watu wengi wanafurahia, na always dunia iko fair. Ukiona mmoja anafurahi, ujue mwingine anaumia.
Mwingine analia. Na ndio nilichokicheza nacho.
Na hiyo ndo reality, utaikataa, sasa nitadanganya.
Huwezi kuiweka kabisa hii.
Kwa sababu ukianza kubalance, no balance kwenye hii dunia. Hata mwanamke akiwa anatongozwa na wanaume 10 atampick mmoja.
Yes.
Anapokataa anapokubali mmoja, maana yake 9 wanaumia. Kwa hiyo ukisema inabidi mimi nifurahishe kila mtu, maana yake utatembea na kila mwanaume sasa ili wafurahishe, au utatembea na kila mwanamke.
Wanaumia huko.
No, that is.
Umeua sana.
Na hiyo ndo reality.
Sio?
Yeah.
Kuna watu wanaweza kujiuliza iliwezekanaje hii idea ya dunia ikaje?
By the way, mimi ni mtu ambaye napenda sana life, kufanya research ya maisha, najua. By the way, namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa knowledge kubwa ya maisha.
Yes.
Kwa hiyo nilitamani siku moja ni share na watu what I'm thinking about life.
Kuhusu maisha
Na kila unachokiona pale kina maana yake na solution yake ipo.
huko mbele.
Yes. Kwa hiyo nawaambia tu, yaani mpaka sasa hivi kwenye dunia mimi nimefanya 5% ya mawazo nilionayo.
We.
Yaani ngoma na kwanza inaanza.
Kwa tutege.
Ukiongelea dunia, unajua title ya dunia tu yenyewe ni everything.
Yeah, yes, kwenye dunia.
Chochote kipo kwenye dunia. Kwa hiyo maana yake bado nimegusa ndoa tu.
Kidogo. Bado kuna maisha mengine huko.
Hata hizo ndoa zenyewe zipo za namna nyingi nyingi.
Yes, kwenye maisha.
Kiji kuna struggle, kuna thug life, kuna nini, kuna mambo ni kibao. Kwa hiyo bado ndio maana dunia nasema bado tuko nayo sana.
Kabisa. Wasubirie tu.
Mno.
Mwezi wa 12 tunauona.
Kabisa. Sio mwezi wa 12, almost hata tunaweza tukaenda nao kama isidingo tu. Kwani kuna ubaya?
Miaka fulani hivi.
Kila idea nayo hata naingiza kuna ubaya.
Yes.
Si ndo dunia.
Watu wanapenda.
Yeah.
Yes. Kuna namna watu wanaamini kwamba umekuja kuibadilisha game. Mimi nilikuwa napitia comment watu wanasema kiukweli mimi nilikuwa siamini movie za kibongo. Lakini kwenye hii dunia unaona mpaka mtu anachukua action ya kujirekodi, anaweka kwenye social media zake, anaizungumzia dunia. Hii kwako inazungumza nini?
By the way, hicho ni kitu ambacho mimi kwangu namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu to be honest tumefanikiwa kuleta kundi kubwa la mashabiki ambao walikuwa hawafuatilii kabisa movie za kibongo na tumewaleta kwenye Bongo Movie.
Movie za kibongo. Kabisa. Kabisa.
Hiyo mimi ni shuhuda na nimeona oya watu ambao mwingine utegemei lakini wamekuja. Kwa hiyo kwenye hilo dunia mimi mwenyewe naipa big up.
Asia.
Kabisa.
Kabisa. Tu kwenye hili sasa la kupokea nyie simu, mlipokea nyie simu au mlipiga nyie kupata hii interview ambayo imekuwa ni interview kubwa ujue, kwa waigizaji ambao ni upcoming na nini, so hawakuwa na majina hayo. Hii inazungumza nini?
Na by the way tulitafutwa kama kawaida. Kitu nafikiri media zipo kwa ajili ya kusupport vipaji.
Yes.
Kwa wameona vipaji, wakatucheki bana, inabidi tufanye hivyo. It's okay, tuka arrange. Basi maisha yakafanyaje? Yakaendelea.
Kaendelea.
Kwa hiyo tuna appreciate by the way, sio hao tu, nyie mlishatuona before tukiwa tunaanza kabisa.
Kabisa uko chini.
Yes, kwa hiyo mmetusupport mno, inawezekana nyie pia ni moja ya sababu ya mpaka tumefika hapa tukapata nguvu.
Kabisa.
Unajua hata siku tu umekuja kuwahoji pale wasanii, kumbe tunafanya kitu kikubwa, unaelewa?
Yes, wakawa attention.
It's not, sio kitu kidogo. We appreciate sana media kwa sababu bila nyinyi, yani sisi huwa tuna yes.
Tunashirikiana kabisa. Na hiyo pia tukushukuru kwa sababu na unatupa ushirikiano.
Yeah, by the way hivyo ukiona tu tumepishana pishana ujue ni ratiba tu. Sababu muda huo nikikuwaza wewe nawaza na mashabiki wanalalamika kazi inachelewa.
Mbanano.
Kwa kama unaweza kubeba lawama kwamba wewe kazi imechelewa kwa sababu ya mwanangu hapa. Hapo sawa, lakini sasa inakuwa shida.
Kabisa, jambo kubwa sana tuzungumzie. Wewe umekuwa nyuma ya wasanii wengi sana. Clan Vevo alianzia pia kwako, tukamwona Kicheche. Tuzungumzie kwanza Kicheche ambaye sasa hivi watu wanazungumza bana, mbona haonekani hivi na hivi, Baba Asma si amrudishe na vitu kama hivyo. Comment mimi nakutana nazo, tuambie, watu wanatamani kumuona.
Kicheche mimi najua, navyojua Kicheche anafanya kazi yake, ana project yake inaitwa Malaika. Na nafikiri unajua hiyo ni kawaida tu kwenye industry. Msanii anapotoka sehemu fulani akienda sehemu nyingine anakutana na watu wapya, mipango inakuwa mipya na mipango always haiwezi kuwa tu vupu. Kwa lazima atulie tena, ajitengeneze, then anakuwa. Kicheche yuko talented sana bro. Niamini mimi. Mimi namjua. Yuko talented sana. Atawashangaza. Mimi naamini atakuja na vitu vizuri vingi tu.
Wanasema unaweza ukawa talented lakini kama huna mipango, hauna watu wa kumanage
Ya, ndio maana na uzuri anajua. Mimi anajua the way ambavyo nani. Kwa hiyo naamini hata timu aliyoko nayo akikaa nao vizuri wakatengeneza mikakati.
kabisa.
Fresh.
Sio kwamba kuna ubaya huku.
Tunaongea.
Shida ilikuwa nini yeye kutoka?
Hakukuwa na shida. Ni time tu kwamba muda huu sasa hivi mshakuwa. Mimi unajua mimi huwa napenda vipaji vipya sana.
Yes, kubrand labda.
Yaani nikishakuwa hivi yes kwa na naibua wengine kwa ona bana bana nzio bana, hebu na yeye nenda kachukue watu kwa sababu una uwezo huo sasa hivi.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo maana yake hata nani usishangae kesho kuta nikamwambia bana Manyanya, ushakuwa sasa hizi mudi mzungu wewe ushakuwa, nenda mwanangu akachukua na wengine.
Pesa ipo. Kajitafute, tunaanza wengine wanakuwa kabisa.
Hivyo ndo maisha.
Unafanya kitu kizuri, lakini tuzungumze, unaridhishwa na kile anachofanya mpaka sasa hivi? Kwa sababu ile ni talent ambayo umeihangaikia wewe, umeikuza.
Mimi uzuri naelewa hizi mambo zilivyo. Ndio maana nakwambia ni swala la time tu. Na hata mimi pia huwa namshauri. Hata leo tumetoka kuongea.
Mnawasiliana vizuri.
Namwambia hapa hapana, hapa fanya.
Kabisa.
Yes, hapa no, tuongeze hivi. Yes, kwa sababu nia na madhumuni kufikia malengo.
Kabisa.
Si vijana tunatafuta maisha yaende.
Kabisa. Mimi ni kushukuru kwa sababu nikisema tunaongea hapa hatuwezi kumaliza, nitakutafuta au sio?
Hatuwezi kumaliza kabisa. Haina noma.
Unafanya kazi nzuri, Mungu aendelee kukuongezea uhai ili uendelee kutuburudisha.
Nashukuru sana ndugu.
Kabisa. Nini kimekufurahisha kwenye nani nzima mpaka ilikofikia sasa hivi?
Kwenye dunia kitu kikubwa ni hicho, kuleta audiences wapya ambao hawakuwahi kupenda Bongo Movie.
Yes.
Hiyo kwangu ni kitu kizuri kwa sababu ni revolution.
Yes, utakumbukwa kwenye hilo.
Of course ni revolution. Kwenye swala la YouTube na nini, watu wengi ambao, na pia Bongo Movie kwa ujumla, watu wengi ambao walishaihama, trust me, wamerudi asilimia kubwa.
Wamerudi. Na wanahamasishana wenyewe.
Yaani mtu akigusa lazima akatafute.
Hatoki.
Yaani akianzia hata episode ya ngapi huko, akikutana na sio tu episode, akutana na ka single scene tu TikTok, lazima aende akatafute.
Ana enjoy, yes.
Yes.
Kabisa.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nashukuru na niko proud nacho. Popote nitasema. Na mashabiki watanitetea.
Kabisa. Kwamba kwenye hili
Na wenyewe mwenyewe mnaona.
sio mimi huyo.
Yes. Kwa Mungu ni mwema.
Jambo kubwa sana. Yes. Kwa hiyo tuzungumzie nani Clan Vevo, je, Hatua zake alizungumza kuwa kuna namna anatengeneza kipato, akawatisha tena hapa hapa Clouds kwamba alikuwa anatengeneza mamilioni ya hela. Wewe kwako, kwa sababu wewe ndo boss, ndo kila kitu, tuambie ni kwa mwezi inaweza ikawa sio nzuri kuitaja, lakini nahisi sio kitu kibaya, kwa sababu ni kweli watu wanatazama na sio mbaya watu pia ukawa inspire vijana. Ni kama milioni mia ngapi hivi unatengeneza?
Kwa kweli nisiseme uongo, hatutengenezi hela nyingi kawaida. To be honest, mimi sio mtu wa drama drama bro. Na uzuri hivi vitu huwa vinaelezeka. Kwa mimi kwa upande wangu kawaida ambavyo nafikiri biashara inavyozidi kukua, nafikiri tutatengeneza hela nyingi. Naamini tutatengeneza hela nyingi, lakini not sababu pia YouTube sio platform ambayo inalipa sana.
Sio kwa sasa hivi.
Hata ukiangalia wanamuziki watakwambia platform nyingine sio Spotify wanapewa hela nyingi kuliko YouTube.
Yeah, hela nyingi YouTube.
Kwa hiyo ukiangalia namba za YouTube zinaweza zikawa nyingi sana, lakini hela haiwezi kuwa hivyo ambavyo tutasema kwamba malengo. Kwa malengo yangu mimi ni makubwa mzee, zaidi ya millions of money. Kwa hiyo ukiniambia na wala tunapata hela, kadri tunavyozidi kwenda tutaendelea kupata hela, tutaendelea kupata, tutakuwa. Maisha ni taratibu.
Kabisa.
Lakini nikisema kwamba si unaingiza mamilioni mengi, ah, uongo shehe.
Ni tutakuwa tunawadanganya Tanzania.
Sio mtu wa hivyo bana.
Kwa Clown Vivo alikuwa anatupiga.
Ah, no. Siseme yeye, sababu mimi akaunti yangu na yeye ana akaunti yake, you never know, naelewa kila mtu ana namna mwenyewe ana nani.
Yes.
Na by the way tunamuona mambo na marange na manini, mtu anapiga hela. Kwani range zile zina ametengeneza yeye fundi.
Oh, yeah. Mimi nikushukuru sana kaka.
Kwa hiyo anapiga hela.
Yesu fundi. Kwa kuna uwezekano kuna mtonyo.
Of course yes, mimi mwenyewe namtafuta kama mwanangu, kwani inakuaje?
Unazipata pataje?
Inakuaje bwana?
Mbona wote tuko pamoja?
Vipi? Yeah. Hapo mwanangu sana, kwa hiyo tunaongea.
Aise. Mimi nikushukuru kaka.
Haina noma.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel.